Wa hizi klabu. Lakini kiuhalisia peji hizi zinakuwa ni feki, sio rasmi za klabu husika.
Sio rasmi. Na nashukuru imekuja wakati sahihi. Mimi binafsi imenifika hapa. Yaani zinakera.
Sana.
Zinakosa maadili, zinakosa weledi, kuna wakati mwingine zinavuka mipaka.
Zinavunjiana heshima.
Na umejiuliza hii club, lakini kumbe sio za vilabu hivi. Kumbuka Walter Harrison aliwahi kulalamika kuhusiana na KMC.
Yeah, aliwahi kusema kuhusu KMC,
Ile sio
Yeah.
wanaenda kutengeneza page mpaka Twitter tunaziita parody hizo.
page rasmi ya KMC. Kwa sababu kama hii ya Biashara United Mara ukiona imewekwa logo pale unaweza ukafikiri ni yenyewe.
Yeah.
Alafu inaandika kitu kama hichi kwamba GSM acheni utapeli, mpaka leo pesa ya DENIS NKANE hamjamaliza, bado mnaongeza deni tena, Yanga turudishieni mchezaji wetu GSM matapeli.
This is very bad.
Si umeelewa? Yaani ni hatari mno kuandika
Imagine.
That's very bad, yeah.
kitu kama hiki. Na nafikiri kwa sababu tu hakuna sheria,
Sheria zipo, sema hazifuatwi.
Sheria za yani nasema hazichukuliwi mara kwa mara.
Yeah.
Zipo za mtandaoni zipo, lakini ni kama zinapuuzwa hivi, na mtu anatakiwa atiwe
Yeah. Nafikiri mmoja wao akitolewa mfano hivi,
Akikamatwa mmoja
adabu.
sio adabu mmoja.
itasaidia sana.
Yeah, sio sahihi kwa sababu watu wengi wakiangalia mtu ambaye labda wanashindwa labda kushirikisha hata halmashauri zao za kichwa, wakiangalia wanajua yes, kweli hawa ni biashara. Kwa mtu mwingine ataisambaza. Kwa then unakuta labda timu kama hivyo Yanga, maana yake ndio walimsajili wa mchezaji, wanachafuliwa tu kirahisi hivyo.
Ndio. Bila shaka.
Kirahisi, yeah.
Yeah.
Kama hapa ameandika kabisa GSM matapeli. Kwa mtu anaweza akasema hii GSM kumbe mchezaji hajalipa mpaka leo. Kumbe ni mtu tu kajiamulia kutengeneza akaunti ya Biashara Football Club, then anaandika. Na ziko nyingi sana hizi akaunti ziko nyingi.
Sana, sana.
Twitter ziko za kutosha, Instagram ziko za kutosha. Yaani hapo tu unaweza uka search tu yani account, yani ukakuta asa labda ipi hapa ya Mbeya City hapa. Ni ipi, ipi ni ipi. Mtu hajiandikia. Ukienda Twitter mpaka yale matani yale.
Yeah.
Sasa hivi utakuta tu labda admin kaandika hivi. Unaweza ukakuta hii ni rasmi, admin kaandika hivi. Unaweza ukakuta aliyejibiwa tena kajibiwa labda na akaunti labda ya Dodoma Jiji FC.
Wanajibizana pale.
Unaweza ukakuta huyu ni wa Dodoma Jiji kajibu hivi. Kumbe unaweza kukuta ile sio akaunti ya Dodoma Jiji, ni mtu tu kajitengenezea akaunti.
Alafu unajua kijiweni watu wanaenjoy sana hivi vitu, wanaona kama vinafurahisha,
Yes.
Wanafanya comedy.
lakini ni hatari
Vinachafua,
Vilianza kama utani lakini sasa hivi
mno,
vinaleta tatizo.
inaenda kuwa serious kwa sababu inakuwa ni kama vile unawaattack watu ambao wametulia zao wanaishi maisha yao.
ni too much.
Na hii imewapelekea Biashara wao kutoa taarifa na kusema kwamba uongozi wa Biashara United Mara unasikitishwa na upotoshaji uliosambazwa na watu wenye nia ovu ya aliyekuwa mchezaji wetu DENIS NKANE na GSM.
Sawa na
Hatuhusiki kwa namna yoyote ile na taarifa hiyo na tumeshatoa taarifa katika vyombo vinavyohusika kwa hatua zaidi za kisheria kwa yeyote atakayebainika. Na pia tumepiga hodi mpaka Biashara tusikie kutoka kwa mwenyekiti wa Biashara United Selemani Mataso kuhusiana na kadhia hii ambayo wameipata.
Taarifa hiyo, kwanza kuna watu ambao ni wahuni wanaotaka kuchonganisha baina yetu Biashara United na uongozi wa GSM. Sisi kama Biashara United hatujamueleza mtu yoyote kuhusu makubaliano yetu na GSM. Sasa tunashangaa kusema GSM hajatulipa pesa, yeye anajuaje sisi hatujalipwa pesa? Na ni nani aliyemueleza? Sababu alitakiwa aseme ni kiongozi gani aliyemueleza kwa ajili ya kutolipwa pesa ya mchezaji Nkane. Kwa hiyo ndio maana kupitia peji yetu tumeamua kukanusha swala hilo, na hilo linatuharibia sisi mahusiano baina ya GSM na Biashara United.
Mataso, huoni kwamba kuna kipindi kuna taarifa kwamba ilikuwa inasemekana kwamba uongozi wa GSM uliwasaidia ninyi katika safari zenu michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika? Ndio maana wadau na baadhi ya watu wamehusisha tukio la Nkane kutoka Biashara kujiunga na Yanga.
Hayo ni mambo tu, business ni business. Na katika swala hilo la kwenda safari za nje, masuala ya kusema GSM alitusaidia, yani ni uongo. GSM ana kampuni ya usafirishaji wa ndege, sisi tulipitia kwake kwa ajili ya kukopa na tayari tulishawalipa. Sasa hayo mambo mengine ya kusema sijui GSM alitusaidia labda kwa jinsi ya kupata namna ya kuweza kupata mkopo kutoka kwenye kampuni yake, lakini si kwamba alitusaidia sisi kama Biashara United.
Nini wito wako kwa watu ambao pengine kama ambavyo mmebainisha kwamba wamewafanyia uzushi ama wamezusha taarifa hiyo?
Sisi tunaendelea kufanya uchunguzi ni nani anayekuwa ni kichochezi hasa wa kutuchonganisha na watu. Unajua kila kitu kinahitaji mahusiano. Mpira hatutaki kutengeneza chuki, mpira unahitaji sana kujenga mahusiano. Sasa sisi hatutaki kubomoa mahusiano na wenzetu tunaoshiriki nao ligi kuu.
Kwa sababu ukitaka kuangalia sisi kama biashara hatujasema hatujalipwa hela ya mchezaji. Mtu anaenda kuandika, anaharibu image kabisa ya image nzima ya Biashara United. Kwa hiyo sisi, mimi nafikiri kama viongozi wa Biashara United, hili swala limetuuzi, hili swala limetukera, na kuna watu wengi ambao wanaendelea kuichafua Biashara United kwa mfumo huu, lakini sisi ipo day, kwa sababu kila kitu kinafika mwisho kinakoma.
Ogopa sana mtu akikwambia ipo day. So ipo siku.
Nipe
Ipo day. Lakini nitoe wito pia kwa viongozi wa vilabu vya Tanzania, vilabu mbalimbali kuyashughulikia masuala kwa nini niseme kwa nia, lakini pia na kuweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba yanakoma, kwa sababu kama kuna page ambayo inachafua ama inaichafua club na ukaiacha ikawa inaendelea kufanya hivyo, ni mtu akaa kwake, anaweza akawa kama maskani huko sehemu yote, ni anafanya chochote, atafanya kitu kimoja, ataona kumbe fresh, ataendelea, ataendelea na ataendelea.
Yeah. Anafanya chochote anachokitaka. Ataenda kingine.
Nafikiri vilabu hivi vina nguvu sana kuripoti masuala haya katika mamlaka zinazohusika na watu hao kufuatiliwa, sio?
Yeah.
Na hiyo ndio itakuwa ni njia sahihi, kwa sababu ni mbaya mno kufanya hivyo.
It's bad, I say. Kwa sababu kama kwa mfano labda asinge, labda Selemani Mateso, labda Mataso labda angesema tunyuti tu, wasiseme kitu. Mpaka sasa hivi ingeenda viral zaidi na watu wengi wangeamini kweli hivyo. Kumuita mtu tapeli, wow. That's hiyo imevuka mstari, unajua eh?
Kuna defamation humu ndani.
Ya, hiyo imevuka mstari kabisa, kwa sababu ni rahisi sana ujue kumchafua mtu, unamchafua ndani ya sekunde tu. Kuja kumsafisha inachukua jitihada kubwa sana. Kwa hiyo sio sawa, yani sijajua kwa nini aka kaupepo kameibuka ghafla, yani watu wanatengeneza account fake za vilabu mbalimbali hapa nchini. Yani mtu tu utakuta tu katengeneza page ya Mwadui FC, page sijui labda ya JKT Ruvu, sijui ya nini, yani ya biashara hivyo, ya KMC, anatengeneza tu page fake afu anajiandikia tu anayotaka. Muda mwingine watu wanaandika maneno ambayo sio sawa, afuatwe weledi. Kwa mtu ambaye hajui kama ile account ni fake au original, anajua kabisa klabu fulani imeandika vile. Afu mtu anaona, ah, sasa klabu hawa mbona wako smart sana, wanaandikaje hivi? Kwa hiyo ukashangaa labda mpaka unamuona labda Walter Harrison ni mtu, kumbe naye mtu wa ovyo. Kumbe tu maskini ya Mungu ile page ya KMC sio yao kumbe.
Nafikiri pia njia rahisi ambayo inaweza kuturahisishia hili ni kuhakikisha kwamba page hizi rasmi ama kurasa hizi rasmi zinakuwa verified.
Yaani
Yes, kwa sababu ni vilabu vikubwa hivyo, wanatakiwa kuhakikisha vinakuwa verified.
ya zikiwa verified ya kweli, nafikiri ukishaona ile tiki ya blue basi haina, sio yenyewe.
Ukishaona tick ile ya blue, basi ukiona ambayo haina unajua kama Ulaya ama duniani huko hivi unaweza ukaingia kwenye page imeandikwa Manchester United, haiko verified wala nini,
Yes. Niko yeah, ni kweli kabisa.
Ngumu.
si unakuwa uiamini?
Huyo huwezi kuiamini.
Yes, yani hauhitaji hata kutoa statement.
Nafikiri yes, yani umesema jambo la msingi sana. Nafikiri yani kweli hizi pages zikiwa verified na kuna watu wengine huwa wanafikiri labda numbers of followers ya hapana.
Hapana. Tena kwa klabu ambayo iko popular, inatajwa, inaandikwa, ni rahisi mno
Hapana. Yeah.
Wewe kupata ile verified.
kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo inaweza ikawa ni njia rahisi sana.
Nafikiri yeah.
Wasipuuze, tupo kwenye ulimwengu wa kidijitali.
Nafikiri hiyo ni njia rahisi sana. Zikiwa verified, yani ukiona tu ile tiki ya blue unajua sasa hii ni account yenyewe rasmi.
Ndio wenyewe. Yes.
Usipoona maana yake unaipuuzia.
Sawa sawa, mi nimelishika tu neno kubwa sana la Selemani Mataso kwamba watu wasifikirie vibaya au kuona vipi, ni kwamba wao walikopa GSM lakini walilipa.